Kwa jina naitwa Ibtiano, karibuni sana. Niko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha wenzangu ambao niko nao. Kwanza nimtambulishe CEO wa Unique Voice Music ambaye ni Bwana Chege pembeni yangu, akifuatiwa na International Manager Julio Batia pamoja na meneja msaidizi wa Rioba. Karibuni sana katika press conference hii. Tuendelee kumsikiliza Julio.
Habari za saizi jamani, karibuni sana na tumefurahi kuona uwepo wenu. Leo ni siku njema kwa sababu tumekutanisha two investors ambao wameamua kumtoa msanii wao wa kwanza Kiafrika na Kitanzania at the same time. Investor yetu anaitwa Mtiziman Investment ambaye anaenda kwa jina la Ricky, ambaye yeye makazi yake ni South Africa na hapa, na obviously yeye Mtiziman ni mtu ambaye anafuatilia sana mziki wa Bongo Flava, sana sana mziki in general, na alikuwa na uchu na hamu sana ya kuinvest kwa wasanii wa hapa Tanzania. Kwa hiyo urafiki wake yeye na Chege ukawaleta pamoja kuzungumzia hili swala la kutafuta jinsi gani wanaweza kuinvest, na wakamtambua msanii mmoja wa kwanza ambao katika investment yao ya Unique Voice Music, UVM ni Unique Voice Music na Mtiziman Investment, kuja pamoja na kuwekeza nguvu zao, nguvu kazi pamoja na investments za kifinance pia za kumtoa msanii wa kwanza kwenye tuseme lebo ambayo iko kwenye collaboration pamoja. Na kusema kweli, kwa miaka mingi kuwa international manager Chege alikuwa hana hiyo moto wa kujaribu kumanage msanii. Alikuwa ametokwa na huo moto wa kujaribu kumanage msanii, na baada ya mazungumzo sana na CEO wa Mtiziman Investment, wakaona bana, to give another try, tufanye tena, tujaribu kufanya tena ili tuone tunaweza kufanya kwa ukubwa gani. Mtiziman Investment yuko tayari kuinvest kwa msanii kiafrika kabisa, meaning kwamba atainvest kwenye nyimbo, production kubwa, atatoka pale atapeleka na kuhakikisha kwamba yule artist atafanya video kubwa sana ya investment kubwa, na yuko tayari kuhakikisha kwamba msanii wake yeyote ambaye atakuwa kwenye hiyo lebo atafanya na artist yeyote Afrika kwa malipo yoyote. Meaning kwamba mkimwona artist ambaye ametoka Mtiziman Investment akishirikiana na UVM, ni artist ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na artist yeyote Afrika kwa makubaliano ya kimanagement. Kwa hiyo amejitoa na yuko tayari kufanya kazi na kuwainua wasanii wa Tanzania, Bongo in general. Na tunavyoelekea hivi, leo ni siku nzuri ambayo tunamtambulisha artist wa kwanza wa UVM na Mtiziman Investment in collaboration. Na huyu artist kusema kweli, ni artist ambaye mpaka yeye kuteuliwa kuirepresent brand hii ambayo ya Mtiziman Investment in collaboration na UVM, ni artist ambaye ameonekana na vigezo vyote kwamba anajua kupangilia na kuimba nyimbo nzuri, ana muonekano wa kiinternational, ni mtu ambaye anapopewa hii nafasi anaenda kuitumia kwa vikubwa. Na hii isiishie hapa, ni kwamba hii kampuni ambayo tumewakaribisha wote mje, ni kwamba itaendelea kuinvest kwa artists wengi, na akili yao yote ni kuinvest kwa artists ambao wana age chini ya kuanzia miaka 18 mpaka 22, 23. Why? Ukisha invest kwa artist kama huyo, baada ya miaka 5 anakuwa artist mkubwa sana, kama kweli kapata ile minyooko ambayo inatakiwa ifanyike. Umeona? Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwa mara ya kwanza kwa Watanzania wote, leo namtambulisha Teen Star Kid, artist wa kwanza wa Mtiziman Investment na UVM Unique Voice Music. Karibu sana.
Asante sana. Habari zenu?
Njoo pita hapo.
Habari zenu wa Tanzania. Naitwa Tinstarkid, nawashukuru kwa kunipokea. Sauti. Habari zenu wa Tanzania. Naitwa Tinstarkid.
Asanteni kwa kunipokea vizuri, naomba support yenu ndio kinachohitajika, sitowaangushi. Asante.
Tuelezee kidogo kuhusu wewe ili na waandishi wa habari na wananchi wote wakusikie.
Mimi ndo kama mlivyomsikia hapa, mimi ndo mwimba muziki wa kwanza kwenye hii lebo, nimesainiwa mimi na vigezo vyote. So mimi ndo mwimba muziki wa kwanza nimesainiwa kwenye hii lebo na vigezo vyote, wameniona na pia sio kama wameniokota mtaani. Mimi wamenitoa nikiwa na mambo yangu, pia niko mwenyewe nafanya biashara zangu, nasoma na pia naweza muziki. Kwa hiyo nikaamua kujitolea, nikakubali, nikaja kwa anko wangu, ni anko wangu, Anko Chege. Hii nikaongea naye, wakanielezea jinsi hii lebo itakavyokuwa, akanipa mipango yote, nikakubaliana nao, tukafanya nyimbo, nikawasign,
Enda kushoot.
tukaenda kushoot, ndio tukashoot kwa Justin Campus. Na leo pia naachia nyimbo. Ningependa kupata support yenu wote, sitoangusha.
Yes.
Asanteni sana, sina mengi ya kuambia.
Sasa.
Kwa machache nilitaka kidogo nizungumzie Mtiziman Investment. Mtiziman Investment inafanya biashara ya kuuza apartments, nyumba South Africa pamoja na magari ya kifahari. Kwa hiyo wao within miezi miwili mitatu watafungua kampuni hapa Tanzania na itakuwepo hapa ofisi kabisa na itaendeleza ile biashara yao ya kuwa na apartments na manyumba na kuuza magari ya kifahari, na watakuwa wanayaleta hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunaona mengi kupitia Mtiziman Investment, na hapo hapo ndio tutaendeleza ili na sakata la kutafuta artists kinda ambao wanajua wenye talent kubwa na kuwasupport kupitia UVM na Mtiziman Investment. Bila kupoteza wakati, mimi ningependa kumkaribisha CEO wa UVM, Unique Voice Music, Chege Chigunda, alafu aongee na nyinyi kidogo, aambie kwa nini yeye yupo hapa leo na uwepo wake unaipelekea kufanya vitu vingi vingapi huko mbeleni. Karibu Bwana Chege.
Mambo vipi wazee? Yeah. Mimi naitwa Chege Chigunda kama ninavyofahamika kutoka Unique Voice Music and Mtiziman Investment. Mtiziman nafikiri ni jina ambalo mmekuwa mkilisikia sana nikilitaja kwenye ngoma zangu. Mara nyingi katika intro za ngoma zangu wanaanza na Mtiziman kama ilivyokuwa kawaida anavyomtaja Said Fella. Fella ni meneja yangu since day one. Mtiziman ni my brother ambaye tumefanya vitu vingi, tumeconnect for a long time. Sasa kuwa karibu na mtu sometimes inabidi uwe karibu na mtu kutokana na faida. Yeye apate faida ya kuwa na mimi karibu na mimi nipate faida ya mimi kuwa karibu na yeye. Sasa tumeongea mambo mengi sana. Tumeongea mambo mengi. Mtiziman anapenda mziki sana, lakini hakuwahi kujihusisha na masuala ya mziki. Lakini alikuwa anasikia malalamiko yangu kwamba watu wanataka nitoe support kwenye mziki, lakini mimi sikuwa nataka kufanya hivyo vitu kutokana na sababu mbili tatu ambazo kuna baadhi ya watu nafikiri wanazijua, zilinikatisha tamaa ya kufanya mambo kama haya ninayofanya leo. Lakini baada ya kukutana na Mtiziman na kuongelea hivi vitu kwa muda mrefu, Mtiziman ananiambia why not, why not, why not, why not, labda tubadilishe mfumo wa sasa wa kusupport na tubadilishe katika mtazamo mwingine. Kama mmemsikia Tinstarkid amesema huyu ni anko wangu. Yani nafikiri imekuwa rahisi kwa sababu sasa inabidi nikiona kuna mtoto wa Warioba na kipaji naweza nikasupport kupitia Chege na Mtiziman Investment. Nikiona kuna anko wake Ibtiano ana kipaji nitafanya kwa sababu ni anko wake Ibtiano. Nikiona Julio na mtoto wa dada yake nitafanya hivyo. Kwa hiyo nipo na Tinstarkid kwa sababu mimi ni anko wake. Yupo kwenye mikono salama, hana chochoro yoyote ya kufanya chochote. That's why nina uhakika na ninachokifanya na Kweli yupo katika mikono salama. Tumeamua kufanya kwa Teen Star Kid kiuhakika 100%, na tumefanya video kubwa, tumefanya mziki mzuri, tumefanya collaboration ambayo nafikiri ni ipo kwenye generation ya sasa hivi. Teen Star Kid amefanya ngoma na Mabantu, ngoma inaitwa My Lover. Producer anaitwa J Stereo, director aliyoshoot video anaitwa Justin Compass, South Africa. Kwa hiyo leo tutatambulisha wimbo wa kwanza wa Teen Star Kid kutoka katika lebo iliyotajwa hapa. Tunachoomba kwenu sana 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 ni support. Tunaomba support kwa kijana wetu ambaye tunaamini anaenda kufanya vizuri na kuinspire vijana wenzie. Kuanzia leo tarehe 23, Teen Star Kid tunamfungua kutoka kwenye box, na ninakuamini sana. Yeah. Nafikiri sitokuwa na mengi ya kuongea zaidi ya kusikia nini nitaulizwa. Maana najua kuna watu mmejiandaa hapa, kuna watu wana maswali mengi sana, maswali magumu, rahisi, lakini hakuna swali lisilojibika.
Okay, kwanza ni pongeze Chege lakini pia na uongozi mzima kwa kuona kipaji cha kijana. Kwa sababu naamini tunasaidia vijana wengi ambao wako mtaani hawapati nafasi na vitu kama hivyo. Swali langu ni kwa msanii, mziki ni biashara. Na kama mziki ni biashara, biashara yote lazima ufanye research. Tukiachana na uongozi, namzungumzia msanii sasa, lazima ufanye research, uone vitu gani ambavyo vina miss wateja, vitu gani wanavihitaji kwenye hii biashara ambayo unaenda kuifanya. Wewe ni vitu gani ambavyo umeona vina miss kwa hawa wasanii wengine ambao wanafanya muziki kwenye generation hii hawavifanyi, wewe unakuja sasa hivi kuvikava, utavifanya ili muziki wako ufike mbali zaidi, lakini pia muziki wa Bongo Flava ufike kwenye level nzuri zaidi, mbali zaidi.
Tuma.
Kusema ukweli, mi naona kama waimba mziki hapa Bongo, sidhani kama kuna kitu kingine inabidi wajiongeze zaidi ya kujituma. Naona inabidi waongeze bidii tu kwa mziki wao, wajitume, tutafika mbali wote, kusapotiana, tuache mambo ya utimu, tufanye kazi. Hapo tutafika mbele na tutafika mbali sana.
Yeah.
Kuna swali la ziada tumalize.
Sawa, mi nataka niulize swali langu la ziada. Ukiangalia industry inavyoenda, new generation imekuwa kubwa, wasanii wamekuwa wengi, umejipangaje kushindana na kina Jay Melody, kushindana na kina Lonze, kushindana na kina Aloni, wako wengi sana, umejipangaje?
Good morning.
Tizman Investment tuko vizuri, cha kwanza. Mwenyewe niko vizuri, nimejipanga. Ningekwambia kwamba kwa mimi hapa nachotaka kufanya in a couple of years, nataka kuwa hata Billboard, ndo dream yangu. Kwa kujipanga nimeanza saa hizi. Kwa hiyo sitokaa kumfikiria Jay Melody kwamba ndo ana hit sana Tanzania nikasema siwezi fika pale, au labda Marioo. Mimi naenda kufocus kwenye kazi naenda kufanya mimi kufika level ninayotaka mimi, na niko management hapa, hamna kinachofeli kabisa. Da.
Quality music, quality videos, quality artist collaborations,
Quality promotion.
excellent promotion. Yani promotion ya tofauti kabisa. Na kama alivyosema dreaming big, ana dream billboards, BET Awards. Ndio mtu ambaye, ndio artist ambaye sisi hapa kama Mtiziman Investment pamoja na UVM ndio aina ya artist tunatamani na tunataka na tutakuwa nao, artist ambao wana dream big kama Teen Star Kid.
Labda kumalizia sasa, ngoma inapatikana wapi na nini?
Ngoma kuanzia saa 9 tutaiachia, itakuwa inapatikana kwenye platform zote. Tunaachia audio na video leo. Kwa hiyo kuanzia muda huo mashine itakuwa ipo everywhere.
Mimi waweza kanipata Instagram kwa tinstarkid. YouTube pia ni tinstarkid, Twitter pia ni tinstarkid, Facebook pia ni tinstarkid, kila sehemu tinstarkid. Kwa hiyo kama mnataka kunitafuta, naombeni mnitafute, mnifollow, support yenu nahitaji, Share, comment, naweza kuona pale idea zenu, labda nitapata kitu kipya.
Influencer kaka.
Ma-influencer watu waje, management ipo hapa, itaongea nao, collab zije za kutosha, itaongea nao pia hapa. Yeah, asanteni.